Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza hivyo kwa sababu tunapozungumzia utumishi na tunaposikia michango yote ya wabunge ikilalamikia watumishi na upungufu wake, nafikiri kuna haja sasa ya kuchukua hatua ya makusudi ya kimkakati ya kujaza hizi nafasi. Mheshimiwa, tuna tatizo kubwa la watumishi katika wilaya zetu, hasa kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya maji, yani karibu kila sehemu ina matatizo ya upungufu wa watumishi. Mimi binafsi katika wilaya yangu nina upungufu mkubwa sana wa walimu katika shule za msingi na shule za sekondari, lakini hasa hasa katika shule za sekondari ni walimu wa sayansi. Tuna tatizo kama alilolisema Mheshimiwa Magembe kuwa sehemu nyingine ni kujaza nafasi tu za watu ambao wameondoka, aidha kwa kustaafu au kwa kufa au kwa kuhama. Sasa hili ni jambo ambalo naamini halipaswi kuchukua mlolongo mrefu kama vile ambavyo tunavyongojea vibali vya ajira vipya. Labda nisaishwe kuwa hivyo sivyo. Lakini vile vile nitakuwa mtovu wa shukrani kama sikutoa shukrani zangu kwa jinsi ambavyo wilaya yetu imepatiwa fedha ya kujenga hospitali, kumalizia hospitali ya wilaya ambayo awamu ya 4 tulipata fedha kwa ajili ya kuianza na sasa hivi tumepata bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya kuimalizia. Naamini fedha hii itatosha kumalizia hospitali, itajenga nyumba za wauguzi na vile vile kumalizia vitu vyote ambavyo miundombinu yote ilikuwa inahitajika. Nawashukuru sana. Lakini vile vile nashukuru kwa kupata fedha ya vituo vya afya viwili vikubwa na tumeahidiwa kingine cha tatu, lakini niombe tupate na cha nne kwa sababu wilaya yangu mimi ina tatizo la miundombinu migumu, milima, mabonde na umbali kati ya kata moja kwenda nyingine, na hii kwa vyovyote vile inasababisha umbali ule kuwa mkubwa, na bila kuwa na zahanati za kutosha hata vituo vya afya hivi vinaweza visisaidie. Nikija kwenye zahanati, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tumeweka kwenye bajeti yetu milioni 200 kwa ajili ya kukarabati maboma ya zahanati 7 ambayo ilishapitishwa kuwa zitakuwepo, lakini ghafla tukaja kuambiwa kuwa tuziondoe katika bajeti yetu kwa sababu zinapelekwa Mbozi na Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imetuathiri sana kwa sababu haya maboma ya zahanati yameshafikia mahali pazuri kumaliziwa, na hizi fedha tulikuwa tumeshazitarajia kwa sababu zilikuwa zimeshakubaliwa. Sasa kuja kuziondoa tu juu juu hivi hivi zinatuathiri sana, na kama nilivyosema, wilaya yangu mimi miundombinu ni migumu. Usipokuwa na zahanati hata ya kuanzia tu kumtibu mwananchi, hata kufikia vituo vya afya inakuwa ni tatizo, hasa wakati wa mvua. Naomba sana Wizara ya TAMISEMI mliangalie hilo na mturudishie ile milioni 200 ambayo mlikuwa mmeitoa wakati tayari tulikuwa tumeshakubaliana kuwa itakuwepo katika ceiling zetu.